Radio ukiwa wapi? Si tuko hapa Dar es Salaam 88.1 na tupata vizuri kabisa, lakini tupo live pia kwenye tovuti yetu www.eastafricaradio.com, unatupata huko, alafu mambo yanakuwa poa sana. Mimi bado naendelea kuwakumbusha bwana Moshi, weekend hii hapa ni moto, tunagonganisha cheche alafu vitu vinakuwa poa. So kuna washikaji ambao wametucheki sahihi, wanasema kwamba wanaendelea kuenjoy na Planet Bongo, wanauchekishia mzuko wa DJ Sama bwana, mzuka mziko. Anasema Shino kutokea Temeke, Dar es Salaam, pamoja mpaka mwisho. Asante, pamoja mpaka tamata. Naitwa Jafari Kopo kutokea Moshi Kilimanjaro. Anasema sauti ipo juu sana DJ Sama TZ unatisha, maana zimelia ngoma mpaka sisi wasikilizaji tunafurahi burudani hizi zipate sehemu yoyote. Ni zaidi ya East Africa Radio pekee. Juma Madodo yupo Kariakoo Msimbazi, ndiko ambapo anawakilisha yeye. Nimsome kama Zombie MC, anapatikana anatupata fresh pande za Chanika. Goma la maarifa jipya lihusike, anasema kwamba ataenjoy nalo. Anasema hala DJ Sama, ni papasa na goma la Langa rafiki wa kweli, anaitwa Patrick Living Mkukumo aka Mboni Mpaye, anaendelea kuenjoy. Asante. Yunde Kisuda kutokea Singida anasema Planet Bongo tuna enjoy kinoma. Play ngoma ya Galatoni utakubali. Hivi sisi tunasema Planet Bongo, tunasema Planet Bongo. Maana kaniandikia hapo Planet Bongo. Haya bwana, Mfaume Ramadhani kutokea Mpirani Tanga, pamoja sana hapa mjengoni. Itakuwa vizuri kinipigia goma la Neo Mitego na Kontawa afikia wana wote wa kizazi cha Kambale. Pamoja sana, asante. Mgalapo yupo Kicheba Tanga, pamoja 97.7 ndiko ambapo nawakilisha. Anaitwa Skaba Nation yupo na wanaye Haaland anatusikiliza akiwa kwa Njeka Tanga, ngoma ya Female Gang Bala ihusike. Na huyo hapa anasema oi, huyo Sama kachana speaker huku ni msome kama chai kutokea Rock City. Sawa eh? Na huyu mwingine anasema Lesa City, Little Planet, Rich Msafi, Bongo Flava hadi mwisho from Kange Mkurumunzi, anaitwa J Cat Saluni. Wa mwisho kwa sasa hii anasema ejamaa, Planet Bongo. Planet Bongo ONM jengoni ni aje Lesa Msafi mmoja pamoja na mwanangu Little Planet. Oi. Okay. Rich. Oi, Rich, umefanya jambo ambalo nilikuwa najiuliza sana. Kwa nini Harmonize anatutishia kuacha mziki mashabiki wake? Inabidi tukae naye vizuri atueleze. Wewe kelele za chura zisikunyime kunywa maji. Anasema kelele za chura zisikunyime kunywa maji Bwana Konde by mwana wa Simon mjukuu wa Nyamoge aka King D. Kama tumechukulia serious michongo, safi. Au anatusingizia.
Hawezi kuacha muziki.
Aha. Rich ukasema aha.
Bwana, kwenye ofea tumepiga story kuhusu hapo hapo kwa Harmonize. Huyo jamaa amekuja sehemu sahihi. Bwana, mimi jana wakati tumetoka kufuatilia yale mambo nikakutana na hii iliyoko Insta story ina dakika 9 tu, bwana Fraga alikuwa ameiweka.
Ndio.
Aliandikaje? Ngoja niinukuu kwanza kabla ya kuzungumza lolote. Alisema once ukipata aliyekula pesa za publishing zako, mwambie producer Fraga anataka 50% za publishing za ngoma ya Bado, Happy Birthday niteke, maana hii nyimbo ya Bado Harmonize na Diamond nimekutana nayo kwenye movie inaitwa Sarah's Notebook. Ndani ya hiyo movie nyimbo ya Bado imetumika kama soundtrack. Mpaka ngoma inaingia kwa movie kuna fungu la msanii pia na producer. Sasa fungu la producer alikula nani? Au Liza ulipewa fungu kwa niaba? Maana mimi ndo nilifanya hii project from the scratch, kutengeneza beat na kurekodi sauti za Harmonize, then tukahamisha project mpaka kwa Wasafi kwa Liza, akaendelea nayo kurekodi sauti za Diamond. Fungu la producer kala nani? Si upo hapa, tuambie kala nani?
Yeah, ni swali tunajiuliza.
Kwanza Harmonize anaweza akaacha muziki kwa jinsi ambavyo ametuandikia.
Haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu mpaka sasa hivi tunamfahamu Harmonize sababu ya mziki. Na hapa Harmonize hawezi kuacha mziki. Yaani haiwezekani kabisa, haiwezekani kuacha mziki. Yaani haiwezekani.
Kwa fungu kala nani?
Ni swali tunajiuliza kwa sababu Harmonize mwenyewe anasema toka ameanza kufanya mziki haelewi nani anakula pesa zake za publishing. Umeona? Na pia amekuja kugundua kwamba kuna baadhi ya nyimbo kuna watu wamejiandika kwamba wao ndo wahusika, yani kwamba wametengeneza beat, wamerekodi, yani wamesimama kama maproducer, yani kwamba msanii ajui wala producer mwenyewe ajui. Unaona? Alafu tunaenda mbali zaidi. Kuna siku katika kuzunguka napenda sana movie. Nikakutana na movie inaitwa Sarah's Notebook, imetoka mwaka 2018 kama sikosei. Ile kuna kipande fulani ile nyimbo imetumika bado ya Harmonize.
Hiyo movie ni ya Kitanzania?
No, ni ya Waingereza nadhani.
Okay.
Na ni movie kubwa imechukua hadi tuzo.
Kwa hiyo nikasema inakuwaje kuwaje, kwa sababu mzungu apeleke mambo kwa kupindisha pindisha. Kila kitu kinakuwa kimepangiliwa kwamba hii movie hii nyimbo tumependa tunaweka kwenye movie yetu. Sawa. Kuna fungu lazima litoke kwa ajili ya producer, kwa ajili ya msanii, yani walioshiriki kwenye kuandaa ile kazi, kwamba hawamwangalii mtu mmoja kwamba ni msanii, wanamwangalia msanii tu. Kwa hiyo mi baada ya kuona ile issue sikumtafuta Harmonize wala sikumtafuta nani, ilibidi kwanza nizunguke kwenye sheria ili nijue mchongo unakuwaje. Kwa hiyo taratibu za kisheria zenyewe bado zinaendelea. Umeona? Alafu sasa nilivyoona Harmonize ameposti pale, nikaona ameingia kwenye timing nzuri, ngoja tupitie humu, akimpata yule aliyochukua nani zake inabidi tuambizane vizuri na huku tunafanyaje fanyaje.
Okay.
Kwa kimsingi ni kwamba wewe hapo hela yako unamdai nani? Ama wewe unadili na Harmonize ambaye ndio ulimpa project.
Mimi nadili na Harmonize kwa sababu mimi ndo nimefanya kazi na Harmonize, kwa sababu mimi sikuwahi kuingia studio na Diamond kwamba Diamond kanipigia simu njoo tufanye kazi. No, mimi nilifanya kazi na Hamo.
Lakini last time tulifanya interview kwenye E News.
Yeah.
I remember nilikuuliza kwamba Happy Birthday ni ngoma ambayo ina zaidi ya miaka 5 na ina viewers kwa mfano upande wa YouTube tu peke yake zaidi ya viewers milioni 55.
Yeah, sure. Yeah. Yeah.
Nikakwambia kuna chochote unapata, ulisema wewe mlifanya as a family na Harmonize mara zote mnazokutana hizi 200,000 500,000 hizi anakubless. Sasa kwa nini tena sasa hivi inakuja kama vita?
No, sio vita, sio vita. Kuna vitu vingine yani hizo 200,000 laki ngapi tunavyokutana, kuna vitu vingine hazihusiani. Mfano tukija kwenye publishing, umeona yani hiyo imeandikwa tu vyovyote vile, na publishing ya mtu haiwezi kuchukuliwa kirahisi, kwa sababu ujue nyumba inaanza na msingi, eh? Hauwezi ukakuta nyumba imesimama tu kuna bati juu kule, nyumba ndio nyumba ile pale. Kwa ule msingi sio rahisi kuja kuchukua tu, hata kama ni marafiki. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na haki zake kwenye mziki. Sawa, mimi nilimpa beat Harmonize kafanya for free, lakini kuna haki fulani ambazo hawezi kuzigusa na hatakiwi kuzigusa. Yani zipo zile kwamba huwa iko hivi, publishing siku zote inamuhusisha mwandishi wa ile nyimbo, producer, na kama kuna mtu alihusika hata kupiga kina instrument yoyote kwenye ile beats, ndo tunadili kule. Kwa hiyo kuna asilimia zetu. Unaweza ukakuta nyimbo kaimba msanii yote, lakini hakuandika yeye, hakuhusika kwa chochote, yeye kaimba tu.
Kaeka sauti tu.
Kwa hiyo zile asilimia 100 zote kwanza hazimuhusu kwenye publishing. Kwa hiyo sasa ikitokea msanii kaimba, mimi producer nimefanya muziki wangu kila kitu nikarekodi, kuna asilimia 50 yake, kuna asilimia ya producer. Hiyo tukitoa urafiki. Kwa sababu kwenye mfano kama streams za Spotify huko si hata simcheki, kwa sababu pia tulikuwa tunafanya kazi kishikaji. Lakini kwenye ushikaji huo huo kwenye publishing hawezi kugusa, hatakiwi kugusa yeye wala nani. Hata huyo mtu anajifanya sio amesaini kwa baendo kama kafanya kila kitu, hausiki.
Lakini wewe kama producer mara ya kwanza, kwa sababu umeona hiyo nyimbo ulionitajia hiyo ya Niteke ipo kwenye EP ya kwanza ya Harmonize Afro East.
Yeah. Yeah, sure. Yeah, sure.
Kwenye EP unavyo submit EP yako au album kwa publisher yoyote au distributor yoyote, pale lazima kwanza usaini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama producer lazima ukasaini kwamba hii ngoma kweli mimi nimeruhusu iende.
Yeah, sure.
Ni kitambo kidogo kimepita, maanake wewe kwenda kusaini kwenye hiyo issue na hukuwahi kufuatilia kipindi kwa sababu Harmonize alikuwa yuko Wasafi na unapata mashavu ya kote kote mbili.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Yeah, sure, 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 sure.
Kwa maanake alivyoondoka yeye na sasa hivi anavyoongea ndo na wewe umekumbuka wakati kipindi hiko ulifanya kama familia. Sasa mbona sasa hivi tena familia tena imekufa?
Yani kwamba no.
Au pia na ushikaji wakati tunafanya kazi tuko na Wasafi, kwa vile Harmonize alikuwa yuko pale, kwa hiyo ushikaji ulikuwa ni mkubwa. Sasa hivi Harmonize ameondoka na hauna ushikaji tena, yale mashavu ya Wasafi hauitwi tena na vitu vingine kama, ndio maana ukaona okay, babu we umemwaga mboga mimi namwaga ugali, kwani kuna kitu gani?
Tumalizane.
Brother.
Iko hivi. Kwanza kabisa mimi sijawahi kuwa na urafiki wa karibu na msanii yoyote mwingine wa Wasafi zaidi ya Harmonize. Sijawahi kuwa na urafiki na Rayvanny. Rayvanny tumeshakutana studio, lakini sio mwanangu ule kwamba tunakaa yani hivyo. Sio. Yani mimi nilikuwa pale niko na Harmonize. Mpaka anatoka pale bado tulikuwa tunaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo sio kusema kwamba toka Harmonize katoka Wasafi kuna namna fulani hivi liwalo na liwe.
Mashavu yamepungua.
Yani ikitokea msanii wa Wasafi anataka kufanya na mimi nitafanya naye kazi, japo sijawahi kufanya na wasanii wengine wa Wasafi mpaka sasa hivi. Yeah.
Haya, huyu ni producer na nimeona mara kadhaa maproducer wakiingia kwenye mitihani kama hii, wanalalama.
Yeah, sure, sure.
Mtu kama Master J aliamua kuacha production kabisa kwa sababu kiwanda ama tasnia haimfavor ama haimpi Ile hadhi yake producer. Producer anaonekana kama ni mtu fulani tu amesha produce basi.
Yeah. Yeah.
Haonekani kwenye video, haendi kwenye interview, yeye anakutana na msanii saa 8 usiku ndo anasema muda wa vibe.
Yeah, sure. Yeah, sure. Yeah, sure. Mwingine anakupigia hata saa 10, saa 11, Fraga uko wapi wewe umelala?
Wakati watu ewa.
Ah, yani mizuka yangu yani nataka sasa hivi tufanye jambo fulani. Umeona vitu kama hivyo.
Okay, sasa mmekuwa mkifight sana, hiyo swala limekuwa likiwasumbua mno kwa muda kidogo, na wewe ukarudia yale yale ukasema ni mshikaji, lakini mwisho wa siku unatueleza tayari taratibu za kisheria zinaendelea ili kupata haki yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umefanya nini mpaka sasa kuhakikisha unapata hizo haki zako?
Kwa sababu kwanza nilikutana na producer mmoja anaitwa Rich Killer. Ni producer wake Swizz Beatz, anafanya kazi na kina Swizz Beatz, ni mixer wa kina nyimbo za kina DMX, hata hii albamu ya mwisho ya DMX yeye ndio kahusika kwenye mixing na kila kitu. Umeona? Kwa hiyo akanishauri nini cha kufanya. Kuna hizi kampuni kama BMI, sio nini ASCAP, zipo nyingi nyingi zinazohusika na publishing. Jaribu kujisajili kule, alafu submit zile nyimbo, sawa. Baada ya kusubmit, andika kila mtu aliyehusika pale. Lakini zile kampuni pia bado zinakutaka uwe na IPI number. Kuna kitu kinaitwa IPI number, ni kama namba fulani ambayo ina connect ya let's say na COSOTA ya huku na hiyo kampuni ambayo itakuwa inakusanya kwa niaba yako, then itakuwa inatuma huku COSOTA, then wao COSOTA wanajua namna gani watakufikishia mzigo wako ikitokea tayari kuna chochote kinapatikana kwenye publishing. Umeona? Lakini sasa.